Naam, katika Amka na Magazeti leo hii siku ya Alhamisi tarehe 9 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, ambalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kutujuza kwamba Simba ya nasa fundi mwingine ni anamudu nafasi ya Kibu Dennis Mkude na Wawa, pia panga la Kinaboko Chris Mugalu laibua mzozo. Okay, hiyo ni Simba Sports Club ya nasa fundi mwingine, bila kusahau Simba vs Mbeya City wiki ijayo katika ligi kuu bara pale katika viwanja vya Benjamin William Mkapa siku ya Alhamisi Juni tarehe 16. Hiyo game litapigwa Simba versus Mbeya City. Bila kusahau katika UEFA in League leo Alhamisi ni Ureno versus ZZ ambayo game itapigwa saa 4:45 usiku. Huko nako Yanga wanasemaje? Aziz Ki uso kwa uso, mwenyewe afunguka kambi ya Marekani nayo ya Iva. Bila kusahau Dar es Salaam Yanga African versus Coastal Union, mechi ijayo katika ligi kuu bara pale katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Hiyo game itapigwa siku ya Jumatano Juni tarehe 16. Okay, naam. Mezani na kuletea gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba vikosi vya tua Loliondo RC awatuliza wananchi. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amewatoa hofu wananchi kutokana na kuonekana kwa idadi kubwa ya magari ya polisi yenye polisi. Kwa hiyo vikosi vya tua Loliondo RC awatuliza wananchi. Naam, hapa nasema kwamba simulizi mlemavu wa macho alivyopata PhD yake. Simulizi hiyo utaipata katika ukurasa wa 13 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi kwenye habari kuu bado linazidi kutujuza kwamba mtifuano jina la hifadhi ya Chato ni mbunge ahoji mbele ya Rais Samia kuhusu jina ba bodaboda, nao wataka heshima kama wamachinga. Okay, naam. Hapa nasemaje? JK ashangaa kurejea uchifu ukabila nchini. Ni JK ashangaa kurejea uchifu ukabila nchini. Huko nako Sugu, Obama, Mnyika, Mrema walinipa mzuka. Okay, huyu ni Sugu asema Obama, Mnyika, Mrema walimpa mzuka. Ni upi taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21. Hapa anasema kwamba moto wa gesi ulivyochukua uhai watu watano wa familia moja. Ni vipi? Taarifa utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Hapa anasema siku 6 za moto bunge serikalini. Okay, naam. Mezani na kuta gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba wasiopata chanjo ya korona warazwa. Ni wapi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18. JK Kikwete akerwa na vijana kujikita kwenye kuchati. Okay, naam. Hapa nasema kwamba ruzuku ya mafuta bilioni 100 sasa kila mwezi. Okay, bila kusahau Samia ataja mikakati mitatu kukabili uhaba wa ardhi nchini. Okay, naam. Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Zuchu kuachia Jaro mwezi huu, huku nako kocha mpya anukia Simba Sports Club. Hapa Dr. Mwinyi aipongeza Serengeti Girls, bila kusahau Tembo Warriors wamshukuru Samia Suluhu Hassan. Okay, naam. Mezani na kuta gazeti lako la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa amtega kwa ndoano waziri Bashe. Sasa pikipiki alizozitoa rais kwa maofisa ugani za mweka njia panda. Wizara yake yapewa siku 5 za kuchagua mbivu au mbichi. Okay, naam. Equity Bank Group.
kuwekeza shilingi trilioni 13, bila kusahau mbunge atamani bodi ya mitaji kwa wahitimu. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Kilimanjaro Queens Burundi uso kwa uso leo ni mashindano ya CECAFA kwa wanawake. Okay, naam. Uhuru kweli daima ndio gazeti ambalo linalo mezani nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Kikwete ataka vijana waishi kwa falsafa ya Mwalimu Nyerere. Okay, hapa nasema kwamba nafuu zaidi mafuta yaja. Ni Rais Samia ahidi kuendelea kutoa fedha kudhibiti bajeti ya nishati hiyo hapa nchini. Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba wakulima kahawa Kagera raha tu. Hiyo ni baada ya bei ya kahawa imepanda na zao linalofanya vizuri sana kwa sasa, na mnada wa mwisho Ngara Arabika imeuzwa kwa shilingi 3700 na Robusta bado ipo kwenye shilingi 1200 kwa kilo, lakini tunaendelea kuchapa kazi, bei hii itapanda tu. Okay, wakulima kahawa Kagera raha tu. Hapa sema Wizara ya Fedha, Benki Equity, mambo ni safi. Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba moja kwa moja matokeo iliyopata Taifa Stars katika mechi ya awali kundi F dhidi ya Nigeria. Taifa Stars yapoteza, safari inaendelea. Hiyo ni akizungumza baada ya kipute hicho aliweza kusema timu ilicheza vizuri licha ya kufanya makosa yaliyowapa nafasi. Okay, naam, hapa tukiona katika habari picha ni kiwango cha Serengeti Girls cha mkosha Dr. Mwinyi. Hapa katika habari picha huyu ni Mbwana nahodha wa timu ya Taifa Stars Mbwana Samatta akimtoka mlinzi wa Algeria katika mchezo wa kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam jana, baada ya Tanzania kutoka nyuma kwa sifuri na kuweza kufungwa mabao mawili. Naam, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo linalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Equity Bank Group ni kiboko yajipanga kutekeleza kwa vitendo dhamira ya Rais Samia kuimarisha uchumi, kukuza biashara na uwekezaji. Yatangaza kuwekeza trilioni 13 katika kilimo, madini, uendeleaji wajasiriamali wadogo na wakati na mazingira, utawala bora, viwanda na sekta ya biashara. Hivyo watatoa mikopo kwa watu milioni 5 na kuzalisha ajira milioni 50. Hiyo ni Equity Bank Group ni kiboko. Okay, Jamvi la Habari tugeza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba David Moringa azua taharuki Namungo FC, uongozi wa dai umemsafirisha. Okay, huku nako Simba Sports Club kukisuka upya kikosi chake. Wamachinga ndo gazeti ambalo linalo hapa mezani katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Samia akonga mioyo ya wakulima kahawa pamba. Waziri Bashe atoa uelekeo bei elekezi zao la kahawa, kilio shilingi 1.650, chini ya hapo wakulima wasikubali wala kuhadaika. Okay, kilo ni shilingi 1650, chini ya hapo wakulima wasikubali wala kuhadaika. Okay, naam, inapendeza. Kassim Majaliwa naye atoa siku 5 pikipiki kuwafikia walengwa, aitaka Wizara ya Kilimo iwe imeziondoa wizarani na kuzikabidhi kwa wakurugenzi. Ni zile alizotoa Rais Samia kwa maofisa ugani nchini. Okay, naam, Wamachinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba Taifa Stars yashindwa kufua dafu kwa Mkapa, huko nako Simba kuifanyia Mafia Dar es Salaam Yanga African kwa Mpole. Naye bondia ngumi za kulipwa alionekana akirusha ngumi hewani afariki dunia. Bila kusahau Mariah Carey apandishwa kizimbani kwa kuimba wimbo wa Andy Stone. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuta siku hii ya leo kabisa asubuhi na mapema hii mubashara, ikiwa tarehe 9 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kuleta vichwa vya habari hivi katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.